E bana, bado tuko naye hapa Dominic Salamba, tunaendelea kutazama taarifa za michezo na burudani, lakini kwa nyakati hizi bwana, tunarejea tena kwenye ratiba ya kimataifa kwa Young Africans. Ratiba iko ngumu mno. Ni kwa namna gani? Utakwenda kusikia. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, ungana nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala tashwishi yoyote ile, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa mno na Hawa Beirut, bonge moja la restaurant, bonge moja la sehemu ya kwenda kupumzisha akili yako. Kwa wewe ambaye unataka vitu vizuri, unataka bite bite, basi fika pale Masaki, Hawa Beirut atakupatia kilichokuwa bora zaidi. Lakini pia unataka mujito kama Dominic Salamba, basi fika hapo pia, Hawa Beirut atakupatia mujito nzuri, utakunywa ukiwa una enjoy. Lakini pia unataka cappuccino kama mimi Cisco, sogea hapo hapo pia Hawa Beirut wanakupatia kitu bora zaidi. Wanapatikana Masaki, kwenye ile barabara ile. Barabara gani? Barabara ya Kaunda. Ukifika hapo basi umefika, na kama utaona changamoto zaidi basi wapigie simu nambari 06 85 919 999. Narejea tena ni 0685 919 999. Hawa Beirut, fika wakuhudumie. Uko vizuri bro?
Niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki?
Mwenyezi Mungu anabariki.
Ndio. Bana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache Salamba haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Bwana, taarifa ambayo tuko nayo inaumiza vichwa kweli kweli. Watu wakawa wananiuliza ratiba imekaaje, ratiba. Nikasema ngoja nimuulize Salamba, ni mtaalamu atuambie ratiba hii ina afya kweli hapa ama kuna namna itakiwa ifanyike? Maana mwezi wa 9 ukitazama kwa Young Africans umekuwa busy kweli kweli, tunatazama na si Yanga tu, hata Simba, hizi timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa. Tarehe 1 kama sikosei, timu ya taifa inacheza. Tarehe 6 timu ya taifa inacheza. Hizi timu hasa ukitazama Young Africans ina wachezaji pia wengi kwenye timu ya taifa. Akirejea pale tarehe 6 wanajiandaa kidogo kupumzika, waungane na timu ya klabu. Wakati tarehe 12 kunakuwa na kilele cha wiki ya mwananchi. Tarehe 12 wanamaliza kilele cha wiki ya mwananchi, hakuna kupoa. Wanapumzika siku 3 tu. Wanakwenda pia kucheza tena mechi ambayo itahitaji nguvu kubwa mno tarehe 16 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tarehe 16 hakuna kupoa, akimaliza inabidi 17 wakwee pipa waelekee kuwafuata Eliet.
Waliete Liangwele
Nanipata vizuri. Sasa watasafiri kule tarehe 19, itakiwa kiwake kwa sababu kuna tarehe 19 mpaka 21. Kuna siku mbili kama si tatu. Wasafiri na kusafiri wanasema ni kama umecheza mechi nzima hivi. Hii ratiba imekaaje kwa wananchi?
Nafikiri ni kutokana na kwanza kuchelewa kwa kumalizika kwa msimu, na hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo imeweza imepelekea pengine kutufikisha huku tulikofika.
Okay.
Tusitake kurudisha nyuma, lakini zile sarakasi za mechi ya Simba na Yanga zimechangia kwa sehemu kubwa sana kuweza kutupelekea kufika hapa tulikofika, sababu ligi ilikuwa inaisha nadhani Mei mwishoni na mambo yote yangeweza kuisha, lakini baada ya ule mchezo wa Machi 8 ndio ukapelekezi vitu vimetokea mpaka ligi imekuja kuchelewa kuisha, inaisha mechi ya Simba na Yanga, inakwenda kuisha mechi ile ya kombe la shirikisho Federations.
Okay. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Baada ya pale timu inaanza kujiandaa na maandalizi haya ya CHAN ambayo tuko nayo, na mwezi mzima tupo kwenye CHAN.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho huwezi kukikwepa na ndio kishatokea. Kikubwa tu ni kuweza kuwa na program ambazo zinaweza zikaenda kusaidia kuregulate. Ujue wenzetu kidogo wameendelea kwenye sayansi ya michezo.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuwa unaandaa program za mazoezi kulingana na ratiba yako na muda uliopo. Kwa hiyo nafikiri wana benchi la ufundi ambalo limetimia, lina wataalamu wa hali ya juu ambao wana uwezo mkubwa. Ndio wakati sasa wa kuweza kutumia taaluma zao sasa, kwamba je, kwa mazingira haya ambayo timu ukiangalia ina usajili mpya karibia 8, kwa maana ukichukua kigeni na hao wazawa wanaingia kwenye timu, benchi la ufundi ni jipya, mwalimu ni mpya, kwa hiyo muda ni mchache.
Yeah.
Sasa ni mazoezi ya namna gani ambayo yatakiwa kufanyika ili walau kufanya kwa muda huu mchache tuweze kupata kitu.
Kabisa.
Ukifikiria zaidi, utafikiria timu itaendelea kuanza kujipata ikiwa kwenye michuano moja kwa moja, sababu kangaza leo tutazungumza tarehe 24 leo.
24.
Unaona, ndio leo tunazungumza, maana hapo una siku 6. Unaona, unaingia tarehe 1, unaingia kwenye ratiba ya FIFA kama ulivyozungumza.
Yes. Yeah, yeah.
Unaona, watu watoke wakashiriki mechi mbili. Baada ya pale, kwa hiyo nafikiri maandalizi ya msimu yanaishia tarehe 30 mwezi huu.
Yes.
Ndio kwa baada ya hapo maana yake unaingia kwenye tournaments na michuano na ligi na kuendelea. Kwa nafikiri kwa Uzuri wale nyota wengi ambao walikuwa wamewasajili kwa maana wa kigeni, sehemu kubwa hawapo kwenye vikosi vya timu za taifa.
Yeah.
Kwa hiyo watapata nafasi ya kuendelea kutengeneza utimamu na yule mmoja atakwenda, lakini pia naamini tayari mwalimu anajua nini atakwenda kufanya kuhakikisha kwamba basi walau anaweza akaikaunta hii hali na wakaweza kuwa katika utulivu na kupata matokeo.
Yeah. Kuna wachezaji wengi Dominic Salamba ambao wamesajiliwa kwenye timu ya Yanga, wamepata nafasi ya kukutana na mwalimu na kufanya mazoezi pamoja, Mwalimu Folz. Lakini ukitazama wengine huenda hawajawahi kuonana mazoezini na mwalimu hata siku moja mpaka sasa tunapozungumza. Tunazungumza wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania hawajawahi kutrain na mwalimu kwa maana ya kufanya mazoezi kwa pamoja, na si mmoja, wachezaji zaidi ya watano, na wote ni muhimu kweli kweli kwenye kikosi, na hata ingizo jipya ambalo alijawahi kumwona mwalimu kwa Mohamed Hussein Tshabalala, watu wanahisi huenda akaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Tafsiri yake unakuwa ni idadi kubwa ya wachezaji ambao hawajaungana na mwalimu, kina Job, kina Baka na wengine kina Mudathiri, kina Mzize. Athari ya hii ni nini? Kwa sababu watakapokuja kuungana hakuna muda tena Salamba wa kufanya mazoezi na kujuana vizuri na mwalimu, ni kwenda kwenye mechi tu.
Na nafikiri timu ya taifa imeondoshwa kwenye michuano ya kombe la CHAN. Kwa hiyo nafikiri wamevunja kambi. Obviously kesho Jumatatu wachezaji watabidi waripoti kambini.
Okay.
Kwa hiyo watakuwa wana kama siku 5-6 za kuweza kutrain na mwalimu.
Yes.
Kwa hiyo siku 5-6 kwa wachezaji ambao wa level ya national team sio kitu cha hatari sana.
Okay.
Hatari ni mtu ambaye pengine anakuwa pengine hana fitness level, lakini hao maana yake ni watu ambao wako tayari kuweza kucheza wakati wote. Kwa hiyo ni kwenda kuchukua maelekezo ya kimbinu ambayo tunasema kwamba hakuna mbinu mpya, ni wameshakutana na walimu wengi sana.
Ndio.
Kwa namna tunaangalia eneo kama la Jobu, la Baka ni maeneo ambayo wako wenyewe, sio rahisi kwenda kuwa disturb kwa wakati huo. Medusa anaingia kwa nafasi ambayo pengine amezoea kuitumikia, ina maelekezo machache sana kwenye mifumo ambayo za kucheza, wamekutana na walimu wengi.
Yeah.
Kwa nafikiri experience walionayo itaweza kwenda kuwasaidia waweze kukopu kwa haraka. Na kwa sababu kuna nyota wengine ambao hawako kwenye national team, watawakuta mazoezini na wataweza kuungana nao na kuweza kutengeneza kitu kipya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa experience yao ambayo wako nayo haliwezi kuwa tatizo kubwa sana, kwa maana kwamba tayari washakutana na walimu tofauti tofauti wenye mbinu tofauti tofauti.
Okay.
Kikubwa tu ni kuwa na utimamu, na hasa utimamu kwenye hawa ambao wameingia. Hata siku nilikuwa naangalia mechi yao dhidi ya Rayo, bado utimamu wao hauko kwa 100%. Kwa hiyo hao ndio wanatakiwa wapandishe utimamu na ndio wanatakiwa wawepo kambini, ili wakiwa katika level moja na hao wengine, basi mwalimu inakuwa inamuia rahisi tu kuweza kuandaa mifumo ambayo atakwenda kuitumia katika msimu. Na uzuri mifumo yenyewe ndio ile ile tu. Mtakana na mwalimu huyu labda anatumia mfumo huu, labda ni 442, mnakutana na huyu ni 352, mnakutana na huyu ni 4231.
Yes.
Kwa hiyo ni swala la mifumo, na kwa sababu tayari ushakutana na walimu wengi kwenye kutrain, unakuwa tu unakumbushia tu kwamba mwalimu fulani alikuwa anasema ni 442, tutachezaje kwa vile. Kwa nafikiri sioni mabadiliko makubwa, sioni ugumu mkubwa, ingawaje sio rahisi, wamekosa muda kwa pamoja, lakini ndio msimu umeshakwenda kuanza. Kwa hiyo lazima waende wakapambane na kwenda kutafuta mafanikio ambayo msimu huu pengine wangependa kuweza kuyapata.
Ndio. Tumezizungumza siku 5 Salamba, wachezaji ambao wako kwenye timu za taifa kuungana na klabu zao. Tumeizungumza Yanga kwa sababu ina utitili kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Siku 5 zinaweza zikatosha kuunganisha mbinu kwa maana ya maelekezo ya mwalimu. Wakati tunakwenda tunakuwa twende wote, turudi wote, si tuwe compact, si tufanyeje, mambo kadha wa kadha. Lakini vipi kuhusiana na utimamu wa wachezaji, yani kupea wale wachezaji waliosajiliwa sasa na kunini na hawa ambao wapo kina Job, kutengeneza pea moja kwenye swala zima la fitness ili team sasa iweze kucheza kwa mnasema energy hile hile, yani kwamba wote wanaonekana utimamu unafanana, kwa sababu kuna nyakati kama mnashindwa kupeana utimamu, unajua ile Jobu anaifuata ile, alafu kumbe Jobu utimamu wake uko juu kuliko Celestine Ecua, unamwachia Ecua, Ecua anashindwa kwenda kwa sababu anajua pale nikipakalilia sifiki kwa sababu labda ya utimamu kutokaa sawa. Hii inawezekana kwa siku 5.
Yaani mchezaji ambaye ametoka kwenye tournaments, tena ni kwenye michuano ambayo ilikuwa ina intensity ya hali ya juu, kwa sababu tulikuwa tumeingia kwenye chani, Tukitaka kwenda kuibakisha lile kombe liweze kubakia.
Yes.
Na bahati nzuri sehemu kubwa ya nyota wa Yanga wametumika katika mechi zao zote. Ukimwangalia Dickson Job, ukimwangalia Bacca, ukimwangalia Mohamed Hussein, ukimwangalia Mudathir Yahya, ukimwangalia Mzize, pengine ni Shehani tu ndio ambaye hakupata nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha kuendelea kutumia kucheza manake moja kwa moja kina kwenda kuongeza fitness level.
Okay.
Yaani mtu anayecheza hawezi akawa ni unfit.
Okay.
Labda awe ana majeraha. Yaani kucheza mechi dakika 90 intense, yaani mechi ambayo ina intensity kubwa, manake ni mazoezi tosha, tofauti na kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwa hawa ambao walikuwa kwenye national team, kwa issue ya fitness level obviously iko juu. Kwa hiyo hawa watu wanakwenda kwenye issue nini? Issue ya mbinu. Hasa kwenye issue ya mbinu hakuna kwa level waliofikia wachezaji wa Yanga au wa Simba kwa saizi ambao wako muda mrefu, hakuna mbinu mpya ambayo hawajawahi kukutana nayo katika makocha hawa.
Yeah. Okay.
Unafahamu mifumo ni ile ile, yani unakutana nayo. Kwa hiyo ni namna tu ya kuweza kwenda kuiorganize na namna ya wao kwenda kupata. Na ukiangalia Yanga kikosi chao ni kile kile ambacho kipo kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo patakuwa pana mabadiliko au mapungufu machache tu ya kwenye kuzoeana, ambayo mechi moja mechi ya pili tayari mnakuwa mmesha kopu na kuweza kwenda. Kwa hiyo kitendo cha siku 5, kama timu za taifa zinaitwa za Ulaya wanakutana siku 3, siku 2, umeitwa leo mechi kesho kutwa, na watu wanacheza, kwa sababu mpira ni ule ule tu, ni maelekezo ambayo unapewa na namna ya kuweza kuelewa uwanja na nini uende kufanya kiwanjani. Kwa hiyo tu unakuwa na switch tu, mwalimu huyu alikuwa anapenda huyu akaenda kushambulia huku, mimi niwe hapa. Kwa system hii inabidi mimi akienda huyu huku nisogee hapa. Kwa system hii tulikuwa tunashambuliwa, tuhakikishe kwamba tuna watu wanne nyuma. Mimi na nani na mwingine anakuja. Tulikuwa tunashambulia, mimi niende kwenye flanks. Kwa hiyo ni kurefresh tu kumbuka kwamba hiki nilikuwa nimeambiwa hivi hivi, lakini kimsingi mbinu ni zile zile.
Zile.
Kwa hiyo nafikiri kwa siku 5 kwa watu ambao wametokea kwenye national team hawa zinawatosha kwenda kukutana na wenzao na kuweza kujua nini kifanyika. Na ukiangalia mtu kama nani, mtu kama Doumbia. Doumbia yuko Yanga almost tokea msimu uliopita. Kwa hiyo huyo sio mtu mgeni kwenye timu, sababu walikuwa na train naye msimu wote mpaka wameenda kwenye kombe la Muungano, walikuwa yuko naye mpaka mechi zile mwisho wacheza. Kwa hiyo wanamfahamu tokea mazoezini.
Ndio.
Ukija kwa upande wa nani, Alassane Kouma, huyu ni kijana mdogo ambaye itamlazima achukue muda kuweza kuingia kwenye kikosi na kuweza kwenda kuclick. Aina ya Celestine Ecua, sehemu ya mbele, sehemu kubwa ameanza kupati na kina Andy Boyle yuko nao kule, lakini kwa aina ya uchezaji wake anaocheza, akija Mzize yuko kule, yuko na kina Dube. Kwa pale tu anakosekana Mzize ambaye naye aina yake na uharaka wake na kasi yake, maana ni rahisi kwenda kukopu tu. Utamkosea kwanza, utamkosea pili, kumpa pasi tatu, utaelewa okay, kumbe huyu pasi zake atakuwa ziwe za staili hii. Unaelewa sio?
Yes.
Kwa hiyo ukija kuona kwa Andy Boyle yuko kwenye timu pale, yuko na kina Max ambaye ndo atakuwa anapata naye. Pia anakuja kuongezeka nani? Anakuja kuongezeka muda 3 haya. Abuya yuko naye mazoezini anaendelea. Kwa hiyo impact ya mtu kuna kwamba maeneo mengi yashaanza kufanyiwa kazi na watu wanaendelea kucheza, kwa sababu hawa waliotoka wanapokuja kurudi, ukitoa tu hao wawili ambao wanapata kwa maana ya Jobu na Bacca, hao wengine wote sawa sio prominent.
Mmoja.
Yaani ukitoa Jobu na Bacca, wengine wote waliobakia sio lazima waanze kikosi cha kwanza. Mzize Yanga alikuwa anacheza, lakini sio kwamba panga pangua lazima aanze. Namba moja ilikuwa ni Dube. Tunakumbuka na Dube bado yuko mazoezini.
Yes. Mazoezini.
Mudathir Yahya alikuwa sio lazima aanze kwenye kikosi cha Yanga kwamba kifungo kifungua, hapana, na yeye hivyo.
Ndio.
Ukija kwa upande wa nani wa Shiani ndio hivyo.
Sawa.
Meduseni tayari pale palikuwa pana Boka, yeye ni ingizo jipya. Kwa hiyo bado athari yake haiwezi kuwa kubwa kwenye maandalizi hata ya siku 5 na wataendelea kukopa na kuendelea kuwa pamoja.
Umezungumza namna ambavyo wanaweza kutengeneza timu ikawa nzuri na wakapambana kwenye mashindano kadha wa kadha, mbali na ratiba kubanana kiasi hicho. Lakini Salamba, tunaelewa hakuna mazuri yasiyokuwa na mabaya. Hakuna faida zisizokuwa na changamoto. Athari hasa hasi ni zipi kwenye hii ratiba?
Athari ni kwamba inaweza kwenda kuzalisha majeruhi wengi sana, kwa sababu saa ile intensity ya mazoezi inakuwa ni ya kiwango cha juu. Yaani mazoezi ambayo mtakuwa mfanye siku 3, mweza kukuta mnafanya kwa siku moja.
Kweli. Yes. Moja.
Kama itakuwa mna train kwa masaa 3, mweza kupata masaa 5 ili kuweza kuchukua project program nyingi za mwalimu.
Train kwa masaa 5.
Lakini pia hawa ambao wametoka kwenye michuano migumu bado watakuwa na fatiki, kwa hiyo wakiingia tena kwenye timu Maanake wanaanza kurefresh, kwa hiyo inaweza kikapelekea kupata injury.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri madhara makubwa ni kutengeneza majeruhi wengi kama mtakuwa mnakosa umakini kwenye namna ya kufanya recovery na vyakula na muda wa kupumzika.
Okay. Mimi nikushukuru sana Salamba.
Karibu tena.
Asante. Dominic Salamba huyo, umepata kusikia namna ambavyo ratiba ya Yanga ilivyobana, lakini kwa namna gani Yanga atapambana nayo umepata kuelewa na umepata kusikia mazungumzo na maelezo mengi mazuri. Nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.